Hii Kenya kuna kitu inaendelea yenye ni mbaya. Mbona kila mtu amejam?
Not only must go, sio must go peke yake ndio tunaenda kusukuma nyumbani. Kiongozi yoyote mwenye amekaa hapo kazi yake ni kupora, kufanya nini? Once wananchi wameishi kulia ati wewe sijui nini ya kwake unafanya nini? We are going to deal with you properly. Aro.
Hello.
Ruto uza Kenya, kila mtu mpe pesa yake ahame. Mimi niko tayari, hata najiuza saa hii, mwenye anaweza ninunua ninunue, ni town nihame Kenya. Najiuza.
Must go na watu wake wote waambatane, ikiwemo pia chifu wa vijiji hao wote. Tunafyeka tukifyeka.
Kasongo yeye Mombali nanga.
Hizi serikali za Kenya zimekuwa about kugawiana wewe na marafiki zako zile mali mtapata kwa serikali kutoka 1963. Hapo ndo watu waligawiwa mashamba. Moi akikuja akagawiana pia yeye, ila aliona ndio abaki hapo uongozini. Kibaki pia akakuja akawakoroga, mkaanza kuona ni kama yeye sasa amekuwa mzuri. Pia yeye alikuwa anagawana na mamorio wake.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Unye sasa wanatupiga vipindi na umorio wake, wanataka kujifanya hawaelewani. Hii Kenya hii ni watu wanatafuta uongozi wagawane mali ya umma.
Eh? Not only must go, si must go peke yake. Hata vile mnasema hapa ati ushaiona hapa Kenya ati one term president. Mtashangaa sana must go akiona hii kiti V1. Must go hii kiti nayo anaenda alikuwa ione tu V1.
My Lord, I wonder.
Mtu wangu ni mbaya.
Kiraitu Murungi anatuambia Ruto has never lost an election.
Kasongo mbona wewe?
Tunakubaliana na wewe. But huyu jamaa wako anajulikana na kubreak records, god damn it. So he'll be the first Kenyan president to rule for 5 years only. One term.
Getuge mnasemaje? Hata Getuge mnasemaje? Harambee! Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya Singapore.
Oh, yeah.
The incoming president Sifuna ameland in Kisumu. By the way, ako Kisumu na hapo ako na Orengo na huyu bishop. Lakini hebu angalia viatu zenye amevaa. Hizi zinakaa hata alinunua 300 somewhere. Yaani, what does that mean? Inamaanisha Sifuna si mtu wa starehe. Sifuna si mtu wa kutaka vitu kubwa kubwa. Yaani, this is a focused leader. Focus yake iko kwa wananchi. Hizo ni viatu, unaona viatu zenye amevaa. Si kuna wakati hapo watu walivaa mpaka belt za 150,000. Lakini si ati Sifuna hana pesa, si mtu wa kutaka show off, si mtu wa kupenda starehe. Sasa hata mimi niko na viatu expensive kushinda ya nini, the incoming president Sifuna the sixth. Sasa hata hizi zangu ni expensive.
Leo tunataka tumwambie Ruto 2027 hatuelezani mambo ya sera.
Oh my goodness.
Hata sisi vile wewe ulikuja ukisema hustler, sisi tunakuja tukiimba tu one term. One term. One term. Wacha kutuambia tueleze one term inamaanisha nini. Hata mtoto mdogo anajua one term inamaanisha nini, si ndio? Inamaanisha maliza uende. Maliza uende.
Hiyo inamaanisha tukapatia Sifuna kiti akuwe president, hata kuwa mtu wa tamaa ati anaenda kununua, anaiba pesa yetu, anaenda kununua nazo chopa, anaiba pesa zetu, anaenda kununua manyumba sijui Dubai, sijui Canada, sijui ni UK, sijui nchi gani. Huyu atakuwa ni leader mwenye anataka kuserve wananchi wenye ni wa Kenya. Juu sasa kama senator mkubwa kama huyu anavaa viatu cheap, eh? Amekuwa Secretary General ODM karibu 8 years, na by the way analipwa, Secretary General wa chama analipwa salary, lakini angalia anavaa tu simple. Si mlisikia wengine wakimtusi ati hajui kuvaa? Focus yake si kuvaa yeye mwili yake, focus yake ni Wakenya, focus yake ni Wakenya.
Makofi.
Today was Kama standing for Kenya Anglican Men Association Day. Bishop Onginjo was hosting His Excellency Governor Orengo and our sixth Senator Edwin Sifuna. We had two activities today as Linda Mwananchi. The team one was going to Kisumu for that service. Team two, Nyahururu, led by Kangata, Osotsi, Caroli Omondi, Kibagendi, Barongo, Kimilu, and the rest of the leaders. Tell me why saa hii tunapata news na reports na videos za watu wanafanya hivi mapanga goons after kusikia, na unajua hii kitu hata hatukuwa tumeiweka in the public domain, after kusikia Sifuna na Orengo wamefika Kisumu na kwa kanisa, the PS of goons anatuma goons wake waende ku attack our leaders in Thank God, as always. Unajua siku hizi huwezi enda Kisumu tu hivyo, you must have security. And so what is happening now is that our people had to retaliate to ensure that our leaders are safe. And we are calling out the PS of insecurity na CSO juu kazi yenyu tu huku ni kusema venye mna surveil opposition leader. Yani ati Murkomen unasema mama unasema kazi yako tu ni kusurveil Gachagua and other leaders. Like, are you serious? And then huku chini ya maji ni magoons, lakini wacha niweke hiyo video moja. You guys are not going to create a Chinese wall between Linda Mwananchi and the people of Luo Nyanza. Tutawafikia, tutawaongelesha na ni one term.
Kuja hapa Lugari, na mimi hapa Lugari najua ni watu ya one term. Hata usikuje kuuliza, watakuambia. Utembee kila mahali, utembee kila mahali, ukuje Bungoma tukuambie Bungoma ni one term, ukuje Nairobi tukuambie ni one term, alafu tufanye uamuzi kama chama.
Hii Kenya hii ni watu wanatafuta uongozi wagawane mali ya umma, mali ya wananchi. Wanaangalia hivi Kenya, wanaona ni kubwa, wanaulizana, wewe huoni hapa hapa bado haijachukuliwa, chukua hapa hata eka 100,000. Imagine mtu anaiba eka 100,000.
Mama
Zitaisha kabla wewe ufikiwe. Wewe hawakufikirii, wewe wanaona wewe ni cash cow. Wewe kazi yako ni kulipa tax, kununua unga, kukula hizi. Bora umekula, unakunia, unashuta. Hata hosia wataki kujua ukikuwa mgonjwa we kufa iko nini, wao wataenda India. Wao tulisema mtu anaenda India arudi. Hakuna kwenda India, utufanya hapa tukufe wewe uende India. Wakenya nyie endeleeni kufuatana na hawa watu wameshiba. Kaa hivi tuangalie nani atakomboa hii Kenya. Nani atakomboa hii Kenya?
Ruto is running this country like a mama mboga running a kibanda. Ruto, this country is not a mama mboga kiosk.
Kasongo yeye Mombali nanga.
Ati wananchi wengine wanauliza, si mbunge wa kwetu tu age dunia, at least tusaidike. Yaani serikali vile mmeonyesha karau, ai ni yenyewe hata mimi naweza nikauliza tu wengine tu wakufe, kwa sababu kama Kiarao hakuwa na usaidizi, hata mimi naweza nikauliza hivyo, mwingine tu akufe.
Hii ni pesa, pande hii ni pesa. Mpaka sasa watu wanakaa kama wenda wazimu hapa.
Serikali bwana, Ol Kalou umechafua bwana. Hata Emurua Dikirr tu kuona hiyo. Na sana sana watu nimesikia wanasema wa mlima, wa mlima wakufe wa mlima.
Kama Cabinet Secretary for Interior Fred Matiang'i ameshangaa Cabinet Secretary wa Interior mwenye mko na yeye sahi, yeye anapiga siasa but anawaambia that mambo iko sawa. Kalau watu wanapigwa na maafisa wa polisi, sijui wapi alisema mabandit wameisha bado nini, alafu rais wenyu naye anafungua mdomo anasema that
Machaji na manyonyo ni mwecheche. Kama umesoma hiyo ripoti ya Kofi Annan, hiyo foundation yenye inasema the probability ya violence ama election violence in Kenya 2027 ni 87%. Wameanalyze hii story za magoons nini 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 nini. Unaona? Na hata ukiangalia sana, hebu angalia kama leo Kisumu, Sifuna na Orengo sijui wako kanisa gani, eh? Mbogi imetokelezea. Unaona? Nasema mnafanya nini hapa bana bana jo. Mimi nimeshangaa hadi watu wa Nyanza wanabeba ngadi mshale jo. Hiyo jua ni mbaya, lakini wachana na hiyo. Nataka ufanye hivi, you as a Kenyan lazima ukuwe prepared for the worst. Inakuwa fiti ku prepare for the worst, hope for the best. Start saving your money saa hizi, anza kusave do, usi waste do ovyo ovyo. Anza kusave do nini nini, kuwa na ile nini mahali in any case kutakuwa kubaya miezi kama 6 hivi, utakuwa uko sawa. I mean, we are praying ama tuna hope kila kitu kitakuwa sawa, lakini lazima pia manzee history wanga inajirepeat, si ati nini. Na unajua this doesn't matter kama uko side gani kwa hii election. Anytime election ni mbaya inapatanga mtu wako side yoyote, so lazima saizi uanze kusave do yako. Unaona, anza ile yani utakuwa na cushion yenyewe itakusaidia hapo mbele jo. Any case time, unajua time ya election vitu zikuangi fiti, hata biashara kila kitu, lakini ukisave do yako hiyo election period ikiisha nini nini, sasa imeisha, utakuwa fiti.
2027 Kalonzo aende asiende? Sorry, Kasongo aende asiende? Kalonzo oye!
Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana.
Kidogo kabisa, 1,500.
Hata hakuna change. Ukitaka chai ni 1000. Pombe ukilipa 1000. Ukitaka
Wewe mbunge kama wewe ni wa mlima, hebu jiulize wewe ukikufa kutakuwa hivyo? Hii serikali bwana. Mtatuonyesha maneno bwana. Before 2027 mtatuonyesha maneno.
So kuna story na run ati kuna 3 CSS na 4 PSS wa serikali ya William Ruto ambao wanatafuta Wamunyoro usiku na tochi. So kwa Mount Kenya tuko na 7 CSS. Haya, haiwezi kuwa Roko na Kabogo. Toa hao kwanza. Hawa hawawezi tembea nini moja na Wamunyoro, sawa? So tumebaki na Miano ana political interest, ndio? Haya, kwa hiyo tumebaki na nani? Alice, tumebaki na Mutahi Kagwe, Lee Kinyanjui na Eric Kula wa nini? Kwa hao wanne, watatu wako na nini? Watatu wako na political leaders wanakuja usiku. Na hata wabunge ni mambo over 100. Over 100 MPs allied to UDA wanataka kuja DCP. Wanangoja masaa wa crossover. Unajua by December lazima kuwe umebelong to a political party 3 months to elect to nini to election, lazima hand in nomination lists by March. So 3 months to that nomination na nini na kila kitu. So kuanzia August watakuja wengi sana na tunawangoja. Ni mbaya Kasongo utabaki peke yako.
Harambee! Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya Singapore. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende?
Mama, mama, mama.